Kwa mara nyingine tena tunapatana kwenye UHONDO ambapo nakupakulia exclusive za kutoka ukanda wa Pwani. La kwangu jina ni Dominick Mwambui na leo juu ya meza tunazungumzia kuhusu SLAY QUEEN. SLAY QUEEN ni bonge moja la ishu ambalo limekuwa gumzo kwenye mtandao wa kijamii ukanda huu wa Pwani baada ya msanii Idd Singer kudaiwa ati aliiba wimbo huu.
You are now in the zone.
Kila kabila na mila zake, warembo wengi wa kweli wachache. I need a girl I can call my wife and raise a family, yeah. I need a good girl, not a slay queen. Always by my side, not texting. Give me true love, no faking. Girl, I give you my world, yeah. Slay queen. The only thing she cares about is being a slay queen. Anapenda ubishona fancy things. Slay queen. Never sweats to meet her.
Mshtaki hapa ni Vincent Crass ambaye aliweka Parwanja story kwenye akaunti yake ya Facebook kuwa Kitole Kitanda ndiye aliyekuwa ametunga wimbo huo wa kwanza.
Kitole kenda.
You are now in the zone.
Dunia simama nishuke, eh. Anavoringa mrembo akiagiza ulipe, aha, ila ang'ara head to toe. She wanna be picture perfect for sure. She's a slay queen. All she do is slay everything. Yeah. She's a slay queen.
Tukiachana na hilo, tumlete Nyota Ndogo karibu. Nyota Ndogo amemtaka mtangazaji Shaffie Weru kuweka wazi msichana aliyedai kuwa aliombwa tunda na maproducer 7 kutoka Pwani alipoenda kwao ili aweze kufanya kazi nao, jambo ambalo lilizua sana vuta ni kuvute kwenye mitandao ya kijamii pia baada ya msichana huyo kuwekwa hewani akidai kwamba kuna maproducer 7 kutoka ukanda Pwani ambao mwanamke akienda kwao kufanya kazi lazima waweze kuonja mwanzo kabla hawajaweza kufanya kazi naye. Tukiachana na hayo ya kuweza kurambaramba tunda tatu, tumlete Dogo Richie ambaye amedai kuwa wimbo wake Sina Raha ndio wimbo ambao unampatia mkwanja mrefu hadi wa leo. Kufikia hapo sina la ziada ilokamilisha UHONDO kwa leo. La kwangu jina ni Dominick Mwambui, lakini kumbuka pia unaweza kutulike kwenye ukurasa wa Facebook ambao ni @RadioKaya, upande wa Twitter utufollow @RadioKaya, Instagram pia ni @RadioKaya. Ukitaka kunifuata mimi Dominick Mwambui upande wa Facebook @dmwambui, upande wa Instagram @dmwambui upande wa Twitter.